Tuko katika hospitali ya Mirembe na tumekuja kwa ajili ya kuwasalimia ndugu zetu walioko katika eneo hili, lakini vile vile ikiwa ni namna ya kurudisha kwa jamii, na hususan katika mwezi huu wa Machi ambao tunajua ni siku ya wanawake, tumeiadhimisha siku ya wanawake duniani, na sisi kama wanawake ambao pia tuko katika eneo la serikali tumeona ni vizuri sana tuweze kutoa kidogo tulichonacho kwa ajili ya kuwaletea wenzetu ambao wako katika hospitali ya Mirembe. Na tunajua hospitali ni hospitali, inaweza ikawa ni sehemu ambayo mtu yoyote anaweza akafika akipata matatizo, na walioko wetu hapa ni ndugu zetu, watoto wetu, wazazi wetu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tuliona ni vizuri tupite leo katika eneo hili kwa ajili ya kuja kutoa vifaa mbalimbali kama mnavyoviona, tumeleta mafuta, tumeleta sukari, tumeleta mchele na vile vile tumeweza kuleta maharage na sanitary pads kwa ajili ya kina mama ambao wako katika eneo hili. Hii yote ni kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuvusha sisi kama kina mama na katika maadhimisho yetu ya sherehe ya siku ya mwanamke duniani. Tumefurahia, lakini tukaona sio vizuri tufurahi peke yetu, ni vizuri tuje tufurahi. Tunakushukuru sana mkurugenzi kwa kutukaribisha, na sisi tunatoa hichi ni kitu kidogo sana, lakini tuna imani kitasaidia. Kama ulivyoeleza, umeona wewe ni kikubwa, lakini sisi tunaona ni kidogo, lakini tuna imani kwa sababu tumekitoa ndani ya mioyo yetu, Mwenyezi Mungu atakibariki sana na kitakuwa kikubwa na kitaweza kufanya kazi ambayo inaweza ikawasaidia Watanzania wenzetu walioko katika hospitali hii.
Ninapenda kushukuru kwa msaada ambao umetuletea wa sukari, mafuta na vyakula vingine ambavyo nimeviona vinaonekana hapa. Nadhani ninyi ni wadau wetu ambao kwa hivi karibuni tumeona umetuletea mzigo mkubwa kuliko watu wengine wote waliowahi kuleta. Kwa hiyo tunashukuru sana. La pili, nimeona shughuli ambazo mnazifanya na nimezifanya kwa tija kubwa kwenye maeneo ya vijijini, lakini sisi pia ni sehemu hiyo hiyo ya kijamii. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja, hasa kwenye eneo ambalo nimeona kama kwenye tiba mtandao. Kwa hiyo tunategemea baada ya hapa tutaendelea kuwasiliana na sisi tutakuja kuwatembelea kwenye ofisi zenu.
Tunashukuru hususa kwa taasisi ya UCSAF kutuletea matendo ya huruma, wengine wanaita msaada, lakini ni matendo ya huruma. Tunashukuru kwa vitu vyote walivyovileta. Pia tunangeweza kuisii jamii kuweza kuchangia hizi huduma za afya, hususan kwa wagonjwa wenye changamoto za afya ya akili, hususan wanapatikana kwa Mirembe. Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe ni hospitali ambayo ina maeneo karibia manne. Kuna eneo ambalo tulilopo hapa sasa hivi ni hospitali kuu ambayo ndio Mirembe proper, ni wagonjwa ambao wanahudumiwa wagonjwa wa kawaida, voluntary patient. Tuna eneo letu la Isanga, ni wale wagonjwa ambao ni wa afya ya akili ambao wenye changamoto ya kesi wanaitwa forensic psychiatry. Wale walikuja wamepitia kwenye sehemu mbalimbali, hususan wamepitia mahakamani, polisi, magereza hadi kufika Isanga. Tunakaa nao kwa takribani kwa miaka 3. Kwa hiyo ni wagonjwa takribani tunao kama 234. Kwa hiyo tuna eneo la Itega. Itega ni wale wa methadone, wale wa madawa ya kulevya. Takribani kule tuna wagonjwa karibia 524. Tuna eneo letu la Omboro, kule tunajishughulisha na kilimo na ufugaji. Tuna mifugo, tuna wagonjwa pia ambao wametelekezwa na jamii, tuna wagonjwa takribani 6 na staff bahati nzuri wako kule. Alafu tuna eneo letu la Annex leo pia tuna eneo ambalo tumelitenga mahususi katika miradi ya hospitali.